Chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema kinaingia barabarani asubuhi ya leo katika maandamano yatakayoanzia Mbezi Mwisho na Buguruni Sheli jijini Dar es Salaam na kuishia katika ofisi za Umoja wa Mataifa. Katika kuonyesha kulizia maandamano hayo, taarifa ya jeshi la polisi siku ya jana limeitaka Chadema kuhakikisha inazuia lugha ya uchochezi na kejeli zinazoweza kusababisha uvunjifu wa sheria. Pia limeagiza kufuatwa kwa taratibu katika maeneo yote ambayo chama hicho kimetoa taarifa za kufanya maandamano. Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe aliwahi kusema katika mkutano wake na waandishi wa habari uliofanyika Januari 13 kuwa maandamano hayo yanalenga kuishinikiza serikali kuzingatia maoni na mapendekezo ya wadau mbalimbali kuhusu masuala ya uchaguzi na badala yake serikali iondoe bungeni miswada inayohusiana na vyama vya siasa na uchaguzi ambayo ni miswada ya marekebisho ya sheria za vyama vya siasa na sheria ya gharama za uchaguzi. Badala yake serikali iwasilishe mswada wa kukwamua mchakato wa katiba mpya kwa kuzingatia mwafaka wa kitaifa, kwani Chadema inaamini serikali imepuuza maoni yaliyotolewa na kikosi kazi pamoja na wadau mbalimbali. Kadhalika, Chadema imeitaka serikali iwasilishe bungeni mswada wa kufanya marekebisho ya mpito ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ili uchaguzi wa serikali za mitaa wa 2024 na ule mkuu wa 2025 uwe huru na haki. Pia suala la gharama za maisha limekuwa ajenda ya maandamano hayo kutokana na kile alichokisema mwenyekiti wa chama hicho ya kuwa wanataka serikali ipeleke mpango wa kuwakwamua wananchi na hali ngumu ya maisha bungeni, ikiwa ni pamoja na kushusha bei ya bidhaa muhimu au kuweka ruzuku katika baadhi ya bidhaa. Ikumbukwe kuwa tatizo la kufanya maandamano lilitolewa na hayati Rais John Pombe Magufuli na lilidumu kwa miaka 7 na kulikuwa na msululu wa matangazo na majaribio ya maandamano yaliyoshindwa au kuvunjwa na jeshi la polisi. Mwanzoni mwa mwezi Januari 2023, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alitoa tangazo rasmi la kuruhusu mikutano ya hadhara ya kisiasa na maandamano baada ya mwaka mmoja na miezi 10 tangu alipoingia madarakani Machi 2021. Siku ya tarehe 18 Januari, baadhi ya vyama sita vya upinzani mkoani Dodoma vilijitokeza hadharani na kusema kuwa haviungani na Chama cha Demokrasia na Maendeleo katika kufanya maandamano hayo, kwani vyenyewe vina njia zao pekee za kudai haki mbali na maandamano. Vyama hivyo ni pamoja na ACT Wazalendo, CUF, NCCR Mageuzi, AAFP, ADC pamoja na Demokrasia Makini. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ndiyo chama pekee nchini Tanzania ambacho kimekuwa na ushawishi mkubwa kwa wananchi katika kuishinikiza serikali kufanya mabadiliko ya katiba, hali ambayo imekuwa ikipelekea baadhi ya viongozi wa chama hicho kujikuta wakiangukia katika mikono ya jeshi la polisi kutokana na kwenda kinyume na kile kinachodaiwa ni uvunjifu wa amani. Hii ni Mawengi TV na mimi ni Goodluck Muhete, nikukumbushe tu usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi zinapotokea kote ulimwenguni, ikiwa ni pamoja na mwendelezo wa maandamano haya yanayofanywa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.